Na ndugu yangu alikuwa anadeti Mmakonde, huyo kaka wa Kimakonde. Mapenzi toka, mapenzi ingia, nakwambia wakakatiana mauno, wakakatiana mauno, wakaelewana, wakapendana kweli kweli. Huyo kaka akawa anamhudumia Makonde yule, sio mchoyo, anamhudumia, tunakula, tunakunywa. Akija nyumbani nakwambia watanunua mavitu, mavyakula, maji, sijui nini, yani kulikuwa hamna shida nakwambia. Akishavuna hela zake huko, akishavuna hela zake za korosho huko, nakwambia da moja kwa moja kwa bebi wake, maana huwa anakuja da, anakuja kufunga mzigo, akimaliza anarudi kwao Mtwara, maana ana maduka Mtwara, maduka ya nguo, maduka ya vitu hivyo. Kwa hiyo mapenzi shata shata, shemeji akija nakwambia tutatoka, tutakunywa, tutaenda kwenye yani, nakwambia tulikuwa tunakula bata. Sasa ikafika stage ya kwenda kufanya nini, kwenda kutambulishwa. Shosti wangu huyo nduki kiguna njia papa papa kapeleka ukweni. Kufika ukweni, mambo ikamkataa. Akamwambia mtoto wake, bwana, mimi huyu binti nimemuona, lakini huyu binti mimi sijamuelewa. Huyu binti inaonekana ni mtu wa starehe starehe, na mwanangu wewe mfanya unapambana unafanya nini, inabidi upate mwanamke wa huku huku kwetu ambaye anajua kupambana, ambaye anajua kutafuta maisha. Lakini hawa wanawake wa mjini hawa, mimi mwanangu siwataki. Shoga yangu nakwambia, alivyoambiwa hivyo lie lie lie, wakabembelezana wenyewe, wakasema tutaendelea. Huyo bwana akaenda kumwambia mama yake kwamba mimi bwana, mimi na huyu tutafanya nini? Tutaendelea. Mimi sifanye nini, siwezi kumwacha huyo msichana. Basi na msichana naye akang'ang'ania, nakwambia. Hivyo hivyo akaendelea na mapenzi, akaendelea na mapenzi. Sasa kidogo kidogo shoga yetu tunaona mkiwa mnaongea anaongea vitu ambavyo havieleweki. Tunajiuliza, ah, huyu vipi? Tunamuuliza, kwani mwenzetu umekunywa pombe? Hapana. Umevuta? Hapana. Mbona hivyo? Anaongea vitu ambavyo havieleweki. Mara anakaa mwenyewe, mnakuta anaanza kuongea mwenyewe. Sasa mambo yakawa serious sasa, ndo tukawa tunajiuliza huyu kafanya nini? Anatoka nje nakwambia, mara kavaa nguo vibaya vibaya, mpaka ishi inakuja kuanzishwa nakwambia, anatoka nje yani yupo kama uchi nakwambia, anatoka labda amevaa nguo vibaya vibaya juu chini, nje ndani, au ametoka amevaa yuko uchi. Mara ya mwisho kabisa tunamkamata anatoka nje uchi, ndio tukajua he, huyu mwenzetu hii issue iko nini, issue iko serious, ndio kumkamata kuanza kuhangaika naye. Sasa tukaanza, huyo bwanake akapiga simu. Alipopiga simu kupokea, tukamwambia bwana, huku kuna moja mbili tatu. Kwanza hata kabla hatujamwambia akatuuliza vipi fulani ya jambo, tukamwambia kwani vipi? Akasema hamna, maana mamangu tangu majuzi anasema nimpigie simu mwanamke wangu nimuulize anaendeleaje, anataka kumsalimia. Na mama yake huyo hajawahi huyo mama yake sasa hajawahi kutaka kumjulia, yani hawajawahi kuwa na mazoea na huyu rafiki yetu kusema kwamba eti ana mazoea kusema kwamba anampigia simu aongee, hawajawahi kuwa na mazoea hata siku hiyo, ila from nowhere tu, kumbe ile madudu alivyoanza na huyo mama mkwe naye anataka eti amsalimie, anataka mambo ya aone inakuwaje. Basi nakwambia tumehangaika kwa waganga, tumehangaika kwenye maombi, tumehangaika kila mahali, binti yule hali yake bado ikawa iko mbaya. Unaelewa vizuri. Yule kaka akaja akapiga tu simu akasema, jamani, mimi na ndugu yenu kuendelea hatuwezi kuendelea tena kwa sababu sijui ni nini hivyo. Yani akatoa tu excuse excuse, lakini hivyo mapenzi yao yakaisha. Yani ile alivyosema tu mapenzi yetu yameisha. Kesho yetu ndugu yetu anaamka yuko sawa kabisa, anaanza kutuuliza, ah, hivi kwani leo lini? Mbona niko hivi? Maana haelewi, mbona nimenyolewa? Maana nywele alizichafua chafua sijui na mabijisi kitu gani? Tukamnyoa, mbona mmeninyoa nywele? Haelewi nakwambia. Siku ambayo alianza kuongea vitu ambavyo havieleweki, kumbe ndo akili yake pale pale iliporuka. Yule kaka alivyomwacha tu, binti akawa salama. Juzi kati hapa tumekutana na shemeji, tulikuwa sokoni huko tukakutana na shemeji yule, ndo tukaongea katika kuongea ongea, ndo akasema mama yake ndo alifanya hivyo, na alimwambia kabisa huyu binti ukifanya unaendelea kukaa naye, huyu binti anaweza akafa, ndo akaamua achane na huyo msichana. Huyo kaka akatuambia basi ndio hivyo mamangu alivyoniambia vile, ikabidi mimi niachane naye kwa usalama wake, maana mimi nilikuwa nampenda na bado nampenda, lakini nilitaka aendelee kuwa sawa. Nisingekuwa sawa kuona kwamba eti nimesababisha mtoto watu amepata kichaa. So ndo hivyo tukaachana naye, tukaamua akatupa vile hela hivyo, lakini wewe mwenzangu, yule rafiki yangu toka hapo akasema mimi na Wamakonde tena hapana, kwa kweli.